Yaani baby, mimi nikwambie ukweli, mimi kwa upendo niliokuwa nao kwako siwezi nikakuacha. Yaani kifo ndo kitakachotutenganisha.
Unafikiri ni wewe? Yani hata mimi ninavyokuambia.
Ase, mambo vipi?
Mgeukie hivi. Tuko sawa mkuu, endelea na shughuli zako.
Sio wewe mlembo hapa.
Ndugu yangu nimekwambia tuko sawa.
Siongei na wewe, naongea na huyu Dolin.
Yuko sawa.
Dolin, nimetoka nyumbani, taratibu za ndoa nimezikamilisha, na kuhusu zawadi zile niliwaahidi kwamba magari ya baba na mama na zile nyumba mbili nimeshawakabidhi funguo. Sasa wakati natoka pale wameniambia umetoka kidogo. Sasa
Kaka, nakuheshimu. Sisi wote ni wanaume. Naomba unisikilize, sawa?
Okay.
Hivi vinyumba, vimagari ni vitu vya kupita, haviwezi kututenganisha eti mimi na mpenzi.
Unashangaa? Alokuambia pesa na magari vinapita nani? Mimi nitatembea kwa miguu mpaka lini? Nitachomwa na jua mpaka lini? Tena kuanzia leo mimi na wewe tusijuane na namba yangu ufute.
Sasa utaweka mavisasi mpaka lini? Tafuta hela. Sasa hivi mbanga za kupata hela nyingi. Sasa hivi kuna leo ni beti. Ukibeti unajipigia pesa kibao. Sasa utakazi ya kuweka mavisasi hauna hela rafiki yangu. Tafuta hela.
Hapana, utakuwa umekosea namba. Najiuza tena? Mimi sipo Katavi. Halo? Salama kwema? Mganga tena? Jamani, mimi sio mganga, utakuwa umekosea namba, samahani. Mimi sio mganga, utakuwa umekosea namba. Halo? Freemason tena? Mbona simu zimekuwa nyingi jamani? Mimi siungishi watu Freemason. Ah!
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
This man.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
This man.
Kumekucha, kumekucha. My nigga.
Bosi. Bwana, shamba letu tunaonekana kama sisi wachawi. Mpunga umenyooka. Yaani umenyoka ninapokuambia hapa, nakwambia huku kote mashamba yote haya sisi tu. Hapa wewe cha kufanya tuma hela, kwa sababu hapa ninavyokuambia hawa vibarua wanapiga kelele.
Muda umeenda, tunataka tuondoke sisi.
Umesikia?
Na tujala.
Ninavyokuambia hapa wamepita wakaguzi hawa watu wa mashamba. Ngoja nipunguze sauti. Wameomba shamba letu litumiwe kama darasa. Bosi, mimi sijawahi kukudanganya. Nachokwambia, hem nisikilize basi kwanza. Unakuja saizi?
What?
Umefika shambani? Picha bia.
Nipeko hilo shamba la kaka nilitazame ili nifurahi kwamba fedha yangu inaenda sehemu sahihi na nitawapa kama bonus.
Hapa kiuhalisia bosi, shamba ndo hili. Unashangaa yani mpunga umegeuka kuwa majani, yani mimi mpaka nastuka. Kweli mpunga ulivyokuwa umesheheni hapa yamekuwa majani ghafla.
Yaani wazani nye pekenu.
Jamani.
Mimi ndo siamini na nitawaweka ndani kwa sababu nimetuma fedha sawa, kwanza ya kulima. Sawa, nikatuma fedha kwa ajili ya mbwa wangu wa chanjo. Mbwa wako wapi? Kwamba wale wa kulinda shamba.
Sasa kwenye mbwa hapo tusikufiche bosi. Mimi niliona huyu jamaa anaweza kabisa kubweka.
What? Kwamba acheze namba ya mbwa?
Mbweka aone bosi hapo.
Asa mbona natamani kumkata makofi mbwa?
Afadhali. Yaani nisingeeleweka hapo. Mimi nashukuru.
Jamani kweli mpunga hata kama ungesema kwamba haujatoka, jamani kweli huu ni mpunga huu.
Mimi nahisi ambacho tumekosea
Ni nini?
Tungetafuta wataalamu. Haya mambo si haya mambo ya kiimani haya.
Yaani nani wachawi?
Tunachezewa, tunachezewa.
Ah, sasa ngoja mimi niwache.
Tuandamane, tunachezewa.
Ngoja acha, ngoja nitafuta.
I say, sijui ni umri au vipi, lakini siku hizi nina hobi moja ya ajabu sana. Napenda kuhudhuria vikao vikao hivi, mikutano. Kule unakutana na watu wa kila aina. Ila nawakubali kabisa, namba moja ni yule mtu ambaye yupo kwenye mkutano hivi lakini akili haipo hapo. Yeye unaona kabisa jamaa amekaa hivi yani, ana mawazo ya mbali huko, mtu anawaza ada Januari. Alafu mwenyekiti wa mkutano anasimama anasema, ndugu zangu kama ilivyo ada ndo unamchanganya kabisa. Na huku kuna ada tena, mbona sielewi? Namba mbili sasa, na wakubali kuna wazee fulani hivi waga wanasubiri kipindi cha maswali na kutoa dukuduku. Yaani yeye mkutano mzima kwanza anakaa na makashablasha yake hivi anaangalia asisahau kitu akipewa nafasi. Mwenyekiti akisema, ndugu zangu tunakaribisha maswali, ndo anasimama hivi. Utasikia asante sana ndugu mwenyekiti kwa fursa hii adhimu, kwa sababu ni aghalabu sana kupata nafasi kama hii. Na swali moja kama sio mawili yenye vipengele A, B na C. Umesikia hiyo? Moja kama sio mawili yenye vipengele A, B na C. Na hayo maswali humo yanajigawanya. Utasikia nataka mwenyekiti aniambie hilo swali litafanyika lini na kwa mikakati ipi. Akikaa hivyo watu wanampigia makofi pa, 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 pa. Anasema yeye nilikwambia bwana. Anapenda sifa. Namba tatu ni wale watu ambao wakipewa nafasi waongee hawana pointi, waga wanarukia pointi za watu. Anasema labda niongezee alichosema Mr. Uongezee wapi wewe? Toa pointi mpya. Hatupo darasani hapa masuala ya kuongeza ongeza. Namba nne sasa, kuna wale ambao hawatuliagi kwenye viti. Kila muda anasimama hivi, jamani sorry, samahani, watu wanafanya hivi. Anasimama kaenda, ikarudi tena mara simu imeita, sorry sorry. Jamani nawasumbua, Unasumbua kweli? Sio uongo nani wewe? Namba tano ni wale watu wanaopenda kuongea na majirani zao wale. Utasikia hivi pale, amekosea, sio uungwana kweli. Anakuja anaenda huko hivi, unaona ile swali nakaa nini?
God have mercy upon us.
Mara sio hajatulii. Sasa usiombe kukaa na mtu aina hiyo, alafu ananuka mdomo. Anakuja hivi pale sijui nini. Washangaa unaongea na mtu amekaa hivi. Nakusikia. Kweli sio uongo. Kila kitu anakubali ili mradi uache kuongea. Ni kweli, ni kweli. Yaani ni ovyo ovyo. Lakini mkutano pekee ambao unakutana na watu wapo makini, hamna sio anayesimama kila saa anaenda wapi usijue huko. Kila mtu anatoa hoja za msingi, watu wanapendana, umoja na msingi. Ni mkutano mmoja tu, unaujua? Ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia tarehe 18 Januari mpaka 19. Njoo uone wakubwa wanavyofanya mikutano yao kwa hoja na umoja.
Hoja na umoja. Ni hatari hiyo, umeisema vizuri. Endelea.
Unajua kuna hoja zikisemwa watu wanaparaganyika.
Kuna wengine wanapiga hoja alafu haina umoja.
Haina umoja.
Hii hapa ina umoja, tuendelee.
Tunakutana Dodoma.
Mhm.
Mkutano ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Dr.
Mhm.
Samia Suluhu Hassan.
Mama yetu nimeipenda.
Mama, najimilikisha mama yetu.
Nzuri hiyo. Hebu iseme tena. Eti mama yetu. Wewe yule sio mama yako. Ila ni mama yetu wote.
Kumbe najipendekeza sana ni mama yetu wote.
Mama yetu wote. Ni wote mwanangu, wote nchi nzima.
Kulia anakaa makamu mwenyekiti Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. Alafu kushoto anakaa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Emmanuel Nchimbi.
Nimeipenda dokta. Hebu isema tena.
Umependa dokta? Dokta.
Aendelee.
Maana mtu amesoma bwana. Lazima utaje title.
Vibaya mno. I say, watu wamesoma afu usemi dokta. Mtu asome afu usiseme dokta.
Inakuwa unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria.
Endelea. Mwanangu, PhD hiyo. Lazima iseme dokta.
Lazima uiseme.
Go on.
Dr. Emmanuel Nchimbi.
Dokta nzuri.
Dokta nzuri.
Mwanangu amesoma.
Amesoma.
Lazima uhitaji elimu yake.
Ile title lazima ikae pale.
Kwani tunawezaje kuongozwa na mtu ambaye sio dokta?
Itakuwa ina maana sasa.
Please. Endelea mwanangu. Ulikuwa unaambiaje?
Nilikuwa nawaambia njoo uone mkutano unaoakisi.
Njoo. Sema tena njoo.
Njoo karibu.
Njoo. Njoo.
Njoo.
Njoo. Njoo.
Uone mkutano unaoakisi umoja na mshikamano wa sisi kama nchi ya Tanzania.
Mwanangu umesema vizuri wewe.
Vizuri
I say. Wewe mbona hatari sana wewe.
Ni basi tu ile, ila
Wewe mwanachama wa lini wewe?
mimi si umeona nani?
Long time.
Nikutajie namba yangu ya kadi?
Ah, basi tangu kitambo.
Hapana, hapana. Hapana.